Tengeneza kwa mapenzi ya Mungu, tutashughulikia mahitaji ya kila Mkenya. Yule alitupigia kura, hakutupigia kura, bora ni Mkenya analipa ushuru, serikali hii tutafanya kazi bila mapendeleo, ndio tuweze kuondoa siasa chafu ambayo imeharibu taifa letu kwa muda mrefu. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu, sote tutembee pamoja, ndio tusiwapatie nafasi wale walioteka nyara nchi yetu kwa miaka nyingi kwa kuuza migawanyiko, kuuza ukabila, kuuza uoga, ndio waweze kuendesha mambo yao, Wakenya wakwame katika mambo ya underdevelopment. That paradigm we are changing. And I want to ask every citizen of the Republic of Kenya, I have said as president that we are going to unite this country, we are going to consolidate our economy, and every citizen is going to be treated equally, irrespective of how they voted, because they are taxpayers, and we have one country called Kenya, and we are a democratic nation. Those in the opposition are in the opposition because our democracy and our constitution provides for an opposition. But we are going to make sure that we serve all Kenyans equally. Mimi vile vile nataka mjue ya kwamba kuna watu hawajafurahi ya kwamba tulifanya uchaguzi ukawa ni wa amani na ukawa hauna ukabila. Ndio wamerudi kwa ile njama yao walikuwa wanaendesha kule. Walikuwa wanapanga njama ya kuvuruga, kukoroga uchaguzi, kupanga sijui namna gani, deep state, sijui system. Wakati Mungu alisambaratisha hiyo mpango, walichanganyikiwa kwa sababu hawakupata nafasi ya kupanga fujo, kwa sababu walikuwa wanafikiri deep state na system ingewapatia mambo yenye walikuwa wanatafuta. Sasa ndio wanajaribu kupanga hiyo maneno. Sisi tunawaambia ndugu zetu, those who are not happy, those who are against the peace, the unity that we see in our nation, that today they want to bring us old stories. I want to promise Kenya that we will not allow our country to be a hostage to threats and blackmail by a few people who are looking for their personal interest. We are going to serve all Kenyans equally, irrespective of how they voted, because we want to move our country to the next level. Tunaelewana jameni? So musikuwe na wasiwasi kabisa. Hii Kenya tutaiunganisha iwe kitu kimoja, tutaweka uchumi mahali pazuri, na mimi siwezi kuruhusu ati watu wachache waende kona pale ati watupangie njama ya kututisha, ati wanatupangia sijui maandamano, ati sisi tuache kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya, ati sisi tukuje hapo ati tushughulikie mahitaji yao. Wamezoea hiyo tabia, lakini we are telling them the end has come. There is no more. Ile mulipata kwa vitisho sasa iwatoshe. Wacha sasa tufanyie kazi wananchi wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuwa tunashughulikia watu 5, 6, 10 kila mwaka, nenda miaka rudi, ati kwa sababu wanataka kutupangia maandamano, sijui wanataka kupanga sijui nini hapo. Pangeni maandamano vile mnataka, lakini Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Kenya will move forward. And I want to assure the citizens of our great country that this country will never again be a hostage